Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka katika relationship ya Kenyan digital content creator Robert Ndegwa anayefahamika vyema kabisa kama Thee Pluto na ex girlfriend wa kwake na baby mama wa kwake Felicity Shiru. Hii ni baada ya Felicity Shiru kwenda mbele na kumwaga mtama kwenye kuku wengi na kumuexpose Thee Pluto. Hii ni baada ya statement ambayo Thee Pluto aliweza kushare pale kwenye ukurasa wake wa Insta Stories ambayo haikumfurahisha Felicity Shiru ambaye alienda mbele na kuweza kumwanika Thee Pluto, na hii inawadia baada ya wawili kuweza kukosana na kutengana mwaka uliopita. Na hizi stori za wao kuweza kutengana zilikuwa shared mara ya kwanza na Thee Pluto ambaye alienda mbele na kudokeza kwamba walikuwa shatengana, na akaelezea kwamba Felicity Shiru hakuwa na feel poa, na hiyo time alikuwa kwa mama yake mzazi na mtoto wao Dota Zoe alikuwa kwa mamake Thee Pluto. Wengi wakaenda mbele na kusema kwamba hizi zilikuwa tu story na walikuwa kicrowd chase kwa sababu that time Thee Pluto alikuwa ametoa wimbo, na wengi wakasema kwamba alikuwa anatafuta popularity ndiposa wimbo wake uweze kufanya vyema kabisa. Muda si muda hukupita, tukaweza kuona Felicity Shiru akifanya house hunting na akaweza kushare video, kitu ambacho kiliweza kufanya wengi wakaamini kwamba wawili wanametengana. Na ukakaa kidogo, tukaweza kuona Felicity Shiru aliweza kutembelewa na mwanadada anayefahamika Redna pale ambapo alienda mbele na kuweza kumake it clear kwamba hao wawili washatengana, pale ambapo alimuuliza Felicity Shiru kama huwa na co-parent na Thee Pluto, kitu ambacho kilimfanya Felicity Shiru kuweza kukana na kujifanya hajui what's co-parenting mean, na akaenda mbele na kusema kwamba yeye hajui, na kumfanya Redna kwenda mbele na kuweza kuexplain what's co-parenting ilikuwa ina mean, yaani baba ya mtoto kuwa katika maisha ya mtoto wake na pia kumsupport both emotionally, physically and financially. Na hivi leo Thee Pluto alienda mbele na kuweza kushare statement ambayo imespark reactions kwenye mitandao ya kijamii, na alisema hivi: yaani tumeroll kwa vumbi tukipigana kwa sanitization, alafu nasikia oh, ako mahali anachita. Yaani hapa Thee Pluto anasema kwamba alikuwa akipiga kazi yake ya loyalty test na baadaye anasikia kwamba Felicity Shiru yani alikuwa anamcheat. Na pia hii story ya kwake iliweza kuwa shared na Nairobi Gossip Club ambao walienda mbele na kusema hivi: Thee Pluto shares why he decided to end his last relationship. Na hii post ya Nairobi Gossip Club iliweza kuwa respond na Felicity Shiru ambaye alijibu hivi: the villain becomes the victim. Yaani hapa Felicity Shiru anasema kwamba Thee Pluto anajifanya kwamba yeye ni victim, eti kwamba alichitiwa, ila yeye ndiye alikuwa akimcheat Felicity Shiru, na ikapelekea wawili kuweza kutengana na kuambia wameanza kuanikana. Guys, una maoni yapi kuhusu hao wawili wameanza kuexposiana kwamba one of them aliweza kucheat mwenzake?